Safi kabisa, mabibi na mabwana, hamjambo popote mlipo, karibu kwenye mazungumzo ya siku ya leo. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali na kuomba uweze kunikopa lako sikio, tuweze kusonga mbele kwa utaratibu, tuweze kusemezana. Mtazamaji wangu, Rais William Samoei Ruto ameweza kuzika taifa la Kenya kwenye futi ambazo ama kwenye kaburi ambalo futi zake ni refu tena zaidi. Just imagine, Wakenya walikuwa wanategea kwamba aweze kupunguza gharama ya maisha, apunguze mafuta, aweze kumake kila kitu kiwe easy hapa nchini, lakini badala yake akaweza kuambia kwamba Wakenya fungeni mikanda, kwa sababu rais ambaye alikuwa mamlakani, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, aliweza kuharibu uchumi wa taifa la Kenya. Mpaka wakati upi ambao Rais William Samoei Ruto atazidi kunyoshea kidole cha lawama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Maybe yeye anaona kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuharibu nchi hii. Kwani itamgharimu miaka ngapi ili kuweza kufufua taifa hili mahala ambapo anasema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuliacha? Tusemezane tu kweli. Mimi kulingana na mimi, so anasema kwamba William Samoei Ruto aliweza kupata PhD. Mimi nasema kwamba ile PhD yake ambayo aliweza kupata inaweza ikakuwa PhD ya uongo. Hata ile njia ambayo aliweza kupata ile degree yake, I don't think kama aliweza kupaswa kupata ile degree. Aliweza kuipata kwa njia ya uongo, na uongo huu ndio sasa anatumia kuweza kuwahadaa Wakenya. Mtazamaji wangu, sikiliza hapo hivyo. President William Samoei Ruto has warned Kenya of tougher economic times ahead, indicating that the already struggling citizens should tighten their belts even as his administrations deploy various interventions to alleviate the situation. Unasikia? Bwana Ruto anawaambia Wakenya aje, fungeni mikanda. Safari ambayo tunaelekea kwenda mbele sio rahisi. Just imagine kama sasa hivi unalia. Just imagine kama sasa hivi ninalia. Alafu tena unasikia mwanaume anasema kwamba safari ambayo tunaelekea kwenda mbele sio rahisi. The president said his administration has been forced to make painful choices, including scrapping off subsidies on petroleum products that have significantly pushed up the cost of basic commodities against his lofty pre-election promises to prioritize the needs of low-income earners and bring down the cost of living. In his State of Nation address, the head of the state continued to blame his predecessor, former President Uhuru Kenyatta, for allegedly plunging the country into unavoidable debt hole through wasteful expenditure and counterproductive subsidies on consumption. Unasikia jinsi ambavyo William Samoei Ruto anajitetea baada ya kuona kwamba utawala wake umeweza kushindwa kufanya kazi, bado wanazidi kuelekeza kidole cha lawama kuelekea kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wanasema eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuzamisha taifa hili la Kenya katika shimo ambalo wameshindwa kulifufua. Nataka tuweze kusemezana tu kweli. Uhuru Kenyatta aliweza kuzika taifa hili la Kenya. Anasema eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuzika taifa hili kupitia kuwekea subsidies, yani ruzuku unga, ili kuweza kupata unga wa bei nafuu kama ule unga ambao ulikuwa unauzwa 90 bob. Vile vile anasema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuzika taifa hili kwa kuweza kuwekea mafuta ya petroli subsidy ili Wakenya waweze kununua mafuta ya bei rahisi. Anasema hivyo kupitia na ile hatua ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kufanya hivyo, eti kwamba aliweza kuzamisha taifa hili katika kaburi la sahau. Na ndio nauliza, kwani Tanzania sasa hivi wanatumia nini subsidy kweli katika mafuta yao? Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu, Tanzania wanatumia subsidy? Hawatumii subsidy. Lakini sasa hivi Huyu anazidi kuongeza taxes, anazidi kuongeza kila kitu. Inaonekana kwamba ni kana kwamba anatafuta pesa za mwaka 2027 za kupigia kampeni, alafu sasa hivi anaelekeza kidole cha lawama kuelekea kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Anyway, sikiliza jinsi ambavyo alikuwa anasema eti kwamba Wakenya wanapaswa kuweza kujiandaa kwa maisha magumu kuelekea mbele, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa anawadanganya kwa kuwekea subsidy unga, kwa kuwekea subsidy mafuta ya petroli.
The time has come, therefore, to retire the false comforts and illusionary benefits of wasteful expenditure and counterproductive subsidies on consumption by which we dug ourselves deeper into the hole of avoidable debt. The new direction may not be easy, but it is ethical, responsible, prudent, and most importantly, necessary. We've had to take hard decisions and make painful choices because we owe it to the people of Kenya to do the right thing and to confront facts as they are without flinching or equivocating.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu, kama sasa hivi maisha ni magumu na unasikia anasema kwamba maisha yataenda kuwa magumu kuelekea mbele. Just imagine sasa hivi jinsi ambavyo mafuta yamepanda, kuna kampuni ambazo zimeweza kufunga service zao hapa nchini, zimeweza kufunga uchapakazi wao hapa nchini. Kwa sababu gani? Production fee imeweza kupanda. Kampuni hizi zinaendelea kuunda what we call losses. Kwa hivyo kipindi ambapo kampuni zimeweza kufunga, mtazamaji wangu, wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi katika zile kampuni unakuta kwamba wanakuwa jobless, wanafutwa kazi. Alafu William Samoei Ruto yuko hapa anatudanganya kwamba serikali yake imeweza kuweka mikakati ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaunda more job opportunities, kipindi ambapo wamepandisha mafuta, kampuni zimefunga huduma zao hapa nchini, na katika ile harakati ya kufunga huduma zao wafanyakazi wanafutwa kazi, mtazamaji wangu. But in his address, President William Samoei Ruto listed various interventions being implemented by his administrations, including creation of jobs through various projects such as affordable housing, clearance of debt burden, provision of subsidized farm inputs, as well as credit facilities to small scale traders to spur economic growth. Sasa hivi anatuambia kwamba eti kwamba utawala wake upo mbioni kuweza kuunda ajira. Wanaunda ajira zipi, mtazamaji wangu, kipindi ambapo wanazidi kuongeza bei za bidhaa, kampuni zinashindwa kuproduce bidhaa zao ambazo wanaunda hapa nchini, kitu ambacho kinafanya kampuni zile kuweza kufunga na kuweza kufunga biashara zao. Na kipindi ambapo wanafunga biashara zao, unakuta kwamba kuna wale wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi katika kampuni zile wanakuwa jobless. Sasa hivi mtazamaji wangu, upande wa JKIA hakukaliki. Ndugu zetu ambao wanatoka rubaa za kimataifa wakifika hapa nchini wanahangaishwa. I was even astonished kuona lundu la mabegi. Ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, baba zetu ambao wanatoka kujitafutia rubaa za kimataifa sasa hivi wamekuja kujumuika na wenzao kwenye shamra shamra za Christmas. Unakuta kwamba mabagi yao yanakusanywa pamoja, wanaweka pamoja eti kwamba wanatafuta ushuru. Na kipindi cha kampeni, wacha kwanza kipindi cha kampeni, February date 14, 2023, William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba katika bajeti yao ya kwanza kabisa ambayo ingesomwa mnamo Juni, hawangeweza kuongeza taxes zozote, na badala yake kitu ambacho wangefanya ni kuteremsha taxes ili kuweza kufanya maisha kuwa rahisi hapa nchini.
Na mimi nataka niwaambie hivi, serikali ya Kenya hakuna hata tax moja tumeongeza na hakuna hata tax itaongeza. Utaona katika budget yetu ya mwezi wa 6 tutakuwa tunapunguza taxes.
Nasikia mtazamaji wangu, Kipindi kile alikuwa anasema eti kwamba hawataweza kuongeza kitu ambacho kinaitwa ushuru. Sasa hivi wanafanya nini? Unakuta kwamba upande huu wanasema hichi, wiki moja mbili zikipita wanatenda kinyume na kile ambacho waliweza kusema hapo awali. Na ndio maana nilikuambia I'm doubting even the PhD William Samoei Ruto has or acquired. I'm doubting it. Aliweza kuipata kwa njia ya mkato, kwa sababu inaonekana kwamba basi aliweza kupata PhD ya uongo. Mara anatuambia wameweza kukata safari zao kuelekea rubaa za kimataifa. Sasa hivi ako wapi? Ako Saudi Arabia. Mtazamaji wangu, taifa letu haliwezi likasonga mbele kipindi ambapo rais ambaye yuko mamlakani anatangatanga, kipindi ambapo rais ambaye yuko mamlakani anazidi kuelekeza kidole cha lawama kuelekea kwa utawala uliopita, ili hali yeye mwenyewe alikuwa ni mmoja wa utawala uliopita, sababu alikuwa ni deputy president. Je, tutaweza kupiga hatua kipindi ambapo utawala huu ambao uko mamlakani kwa mkono huu wa kushoto wanasema hili ili kuweza kuwatuliza hasira za Wakenya, mkono wa kulia unakuta kwamba wanafanya kinyume na yale ambayo wameweza kusema. Wazo lako ni lipi? Mimi ningependa kuweza kuwaacha na haya ya Francis Atwoli. Maoni yako ni yepi?
Kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wanakuja kutuibia? Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote, sisi hatuna uwezo. Ewe Mungu, usituache sisi peke yetu, watu maskini hatuna nguvu. Mungu simama na sisi, ingia. Sisi hatuna nguvu Baba, inchi hii ni yako, ulituleta hapa ukatuangusha kwenye mbwa zenye meno kubwa, fisi. Ewe tutoe katika haya meno Mungu.
Jina ni Lawi Arap Korir. Bas wa Kenya. Wakati serikali ya Kenya Kwanza aliingia tu, sisi wengine tulianza kulalamika kwa ushuru ambayo ilikuwa naongeza siku baada ya siku. Tukasema hii serikali imekuwa kama ya Sakao, lakini saa hii ni kama hatukuona vizuri. Hii ni Sakao yenye ilikuwa kwa Biblia kweli ama ni ile kunguni ilikuwa kwa biology?
Mtazamaji, maoni yako ni yepi? Tusemezane tu kweli, maoni yako ni yepi?